Jina langu ni Jawadu Muhammad, ni mchambuzi wa masuala ya siasa za ndani na siasa za kimataifa, ni mwanaharakati lakini pia ni mtaalamu wa historia. Ndugu waandishi wa habari, leo katika mwendelezo wa mada yetu ya vita ya ukombozi wa kiuchumi ambayo tumeanza tangu mwaka jana katika jitihada za kuelezea umma njia sahihi ya kutufikisha kula ambako tunataka kuelekea kama taifa lenye ustawi wa kiviwanda. Leo tutatizama watu watano vikwazo kwa ustawi wa taifa na usalama wa taifa kwa ujumla. Sasa katika makundi haya ya watu watano tutaanza kumtizama mkwepa kodi huyu. Mkwepa kodi kama ilivyo kawaida na historia ya maendeleo ya kiuchumi katika taifa lote duniani inafahamika, kodi ndio msingi mkubwa wa maendeleo ya kijamii, na bila kodi hakuna chochote katika miundombinu wala huduma za afya wala katika elimu ambacho kinaweza kusonga mbele. Kwa hiyo yeyote ambaye hawajibiki ipasavyo katika kulipa kodi, huyo ni adui si tu wa Watanzania lakini wa jamii nzima na ustawi wa taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo kodi ni jambo ambalo kusema kweli ni la muhimu sana, na yeyote ambaye anakwepa kodi huyo anakuwa anahujumu uchumi, lakini pia ni adui nambari moja wa taifa letu, kwa sababu anakata msingi na mzizi wa maendeleo ya taifa. Kwa hiyo mkwepa kodi ni mtu wa kwanza ambaye tunadhani ndiye adui nambari moja ambaye ana hujumu taifa. Lakini mtu wa pili huyu ni msomi, ni msomi anayeficha ujuzi, ni msomi aliyegharamiwa gharama kubwa na taifa au na jamii yake, lakini baada ya kupata maarifa na ujuzi hatoi ujuzi wake ipasavyo na kwa kiwango cha kutosha katika jitihada na mapambano dhidi ya kurudisha ustawi wa jamii na kufufua uchumi wa viwanda. Tunao wasomi wengi sana katika taifa hili ambao wako katika levo za aina mbalimbali, levo za PhD, masters mpaka degree ya kwanza, wasomi wakati na watu wote ambao wana ujuzi ambao unafaa katika taifa. Sasa kasumba tulionayo na hatari kubwa, tunalo kundi kubwa la wasomi ambao hawatoi ujuzi wao ipasavyo na kwa kiwango cha kutosha katika jitihada na uwezekano wa kuweza kuibadili jamii. Kwa hiyo huyu wa Tanzania lazima wamtambue kwamba huyu ni mtu hatari na ambaye anapaswa kutambuliwa kama mtu ambaye hafai katika jamii. Kwa hiyo msomi anayeficha ujuzi, mtaalamu asiyeweza kuwajibika, mtaalamu asiyeweza kugundua, mtaalamu anayetegemea maarifa yote na ujuzi anaotoa mpaka apewe fedha ili aweze kuisaidia jamii, huyu bila shaka ni mtu wa pili hatari ambaye kwa kweli ni lazima atambuliwe na akabiliwe kwa namna zote. Lakini tunaye mtu wa tatu. Mtu wa tatu huyu ni kiongozi dhalimu, ni kiongozi asiyewajibika, ni kiongozi ambaye anapewa dhamana ya kutumikia watu, anapewa dhamana ya kuongoza watu, lakini anatumia utashi wake, anatumia maono yake, anatumia mapenzi yake binafsi katika hali ya kuhujumu ustawi wa jamii. Kwa hiyo tunalo kundi kubwa la viongozi ambao wameaminiwa iwe na serikali kuu au katika ngazi za kawaida, lakini hawa hawajafanya inavyotakikana katika vita kubwa na mapambano makubwa tulionayo kama jamii ya Kitanzania kuelekea katika uchumi wa viwanda. Kwa hiyo huyu msomi na kiongozi ambaye ni dhalimu, kiongozi ambaye hatimizi wajibu wake, kiongozi ambaye anatarajia kila kitu akumbushwe, kila kitu apate oda kutoka juu, hawezi kufikiri nje ya boksi, hawezi kuwa na chochote ambacho anaweza akaanzisha kama yeye katika jitihada za kutaka kubadili hali ya maisha ya watu anaowaongoza. Huyu ni lazima jamii na Watanzania kwa ujumla wamtambue kama ni mtu hatari na wa kupambana naye katika nyanja zote. Kwa hiyo kiongozi dhalimu, kusema kweli, hawa ndio wanaogharimu dunia, si tu hapa Tanzania.
Lakini hawa ndio wanaleta matatizo makubwa katika dunia tunayoishi. Ni watu ambao wanaleta usaliti, wanakabidhiwa majukumu, lakini baada ya kuyachukua majukumu yale hawafanyi katika miamala na makubaliano ambayo wamekubaliana haswa na yule aliwapa majukumu, au katika hali ya kutekeleza ubinadamu wao kuwasaidia watu. Kwa hiyo kiongozi dhalimu kwa Tanzania sasa tunamtambua kama mtu hatari na ambaye anapaswa kuangaliwa na kukabiliwa ipasavyo. Lakini mtu wa nne ambaye ni hatari na ni lazima Watanzania tupambane nao hawa na tuwatizame kwa jicho la tatu. Tunaye watu ambao ni vibaraka hawa. Hawa ni watu ambao wanafanya vitu kwa maslahi mapana ya walio wa nje. Ni hawa ambao wanapandikizwa maneno kwenye ndimi zao, lakini hawa wanako tayari kupokea chochote kiwe kinatoka nje au katika mifumo ya ndani, lakini kinalenga kuihujumu jamii. Kwa hiyo tunao vibaraka wengi sana, tunao vibaraka katika mataifa yote duniani. Hawa ni watu ambao tunaishi nao katika jamii, wamo katika serikali, wamo katika taasisi za umma, wamo katika mifumo yote ya kijamii. Vibaraka hawa ambao wanaliumbisha taifa hawa. Hawa wanatamani siku moja taifa lipasuke vipande vipande, alimradi wamehakikishiwa na wale walio wa nje, pengine taifa likiharibikiwa watapata, pengine kama utakuwa ni uhamisho, utakuwa ni hifadhi za kisiasa. Kwa hiyo hawa vibaraka ni lazima Watanzania kwa pamoja. Hii si kazi ya kuachia Mheshimiwa Rais wala kuachia wakuu wa dola. Ni lazima Watanzania katika ngazi ya familia, katika ngazi ya mtu mmoja mmoja, tuzitathmini mienendo ya watu wetu, hata kama tumewaamini kipindi kirefu, hata kama kwa kipindi fulani waliwahi kujipambanua kama watetezi wa jamii, lakini kama wataonekana wanafanya mambo au wanatamka mambo ambayo yanaonekana kwa dhahiri kabisa yanakwenda kulivunja taifa au yanapendelea zaidi mawazo ya magharibi na ubeberu kuliko kile tunachokitaka sisi, bila shaka watu hawa wanazo dalili na viashiria vya ubaraka, na watu hawa ilivyo kawaida na ada ya dunia, ni lazima wakabiliwe na jamii, ni lazima wakabiliwe kwa nguvu zote, alimradi tuzuie kitisho cha ubaraka, kitisho cha hawa wanaotumwa, hawa ambao ndimi zao zinatumika kuikanganisha jamii na kuivuruga jamii. Alimradi maslahi ya wale wanaowatuma yatimie, ni lazima tuwakabili. Kwa hiyo mtu wa nne ni kibaraka huyu, yuko sehemu zote, wako ndani ya taasisi za dini, wako katika serikali, wako sehemu zote katika jamii. Kwa hiyo kibaraka ni mtu ambaye ni lazima atambuliwe kama kitisho na mtu hatari kwa usalama wa taifa, lakini kwa ustawi wa jamii ya viwanda ambayo tunahitaji. Lakini mtu wa tano ni mkulima huyu. Ndugu wa Tanzania, lazima tufahamu hakuna taifa ambalo litastawi, litaendelea, litakuwa na viwanda kama kwanza watu wake hawashibi, watu hawajaweza kulima, kuwa na chakula kwanza kinachowatosha wao, lakini pili, watu wawe na uwezo wa kupata akiba surplus, kwamba unapozalisha chakula sasa kile kinachobaki kama ziada, bila shaka hicho ndicho ambacho kwanza kinakwenda katika mifumo ya viwanda, lakini hicho ndicho huleta ustawi, kwa sababu huyu atauza, huyu atapeleka kwenye processing. Kwa hiyo tutakuwa na jamii ambayo kwanza imeshiba, lakini jamii ambayo tayari ina akiba, ambayo hiyo akiba ndio inakwenda katika mifumo yetu ya viwanda, ambayo kusema kweli malighafi za kilimo ndizo malighafi zinazotegemewa pakubwa katika jitihada ya kutengeneza viwanda vyetu ambavyo vitakuwa na kiwango cha chini. Hatujawa na uwezo kuwa na viwanda vya magari, viwanda vya nyuklia. Tunahitaji kwanza kuwa na viwanda ambavyo vinaweza vikahakikisha akiba zetu za chakula tunazokubakiza zinakuwa zinakwenda katika mifumo ambayo ni ya uimara zaidi na kuuza katika mataifa ya nje. Kwa hiyo kama tunao wakulima ambao wamejipambanua kwamba wao ni wakulima, lakini kusema kweli hawalimi. Ukifanya research katika mikoa yote nchini utaona tunalo kundi kubwa, hasa vijana, wakina mama na watu wote wenye nguvu wanajipambanua ni wakulima, lakini ukiresearch mtu mmoja baada ya mwingine hawalimi. Kwa hiyo na maeneo mengi hapa nchini hayafanyiwi kazi, shughuli za kilimo bado ziko duni. Kwa hiyo mkulima Ambaye amejipambanua kama mkulima lakini bado hajalima, bado hazalishi, bado anazalisha chini ya kiwango, huyu ni mtu hatari. Ni hatari kwa sababu anahujumu uchumi wa taifa, lakini anahujumu matarajio yetu, anahujumu matazamo yetu, anahujumu ustawi wetu. Kwa hiyo ni lazima mkulima aliyejipambanua kwamba yeye ni mkulima ahakikishe anazalisha, analima, kwa sababu swala la kuhuisha uchumi si swala la rele mama, si swala ambalo watu wanaweza wanalima debe mbili, wanalima debe tatu, unasema wanaweza kujenga uchumi. Hapana. Kwa hiyo mkulima ambaye hazalishi, mkulima ambaye anashindwa hata kuwa na akiba ya miezi 6 ya chakula kwa ajili yake, huyu ni mtu ambaye kusema kweli ni hatari, ni hatari kwa usalama wetu kama taifa, lakini ni hatari kwa ustawi wa jamii ya Tanzania. Na ndio maana hata katika azimio la Arusha la mwaka 67 utaona maudhui mapana yaliyomo ndani ya azimio lile yanawataka watu wazitumie nguvu zao kuelekeza katika kilimo, shughuli za kilimo. Na ndio maana hata Mwalimu ilifika mahala watu wakakamatwa kutoka mijini wanapelekwa vijijini, kwa sababu ilikuwa lengo kubwa watu wapelekwe kwenye ardhi, wawezeshwe, watu wawajibike. Sasa mimi nadhani hata serikali yetu hii sikivu ya Mheshimiwa Magufuli, sioni ni kwa nini hajatilia manani swala la hawa wakulima. Kwa hiyo ni lazima kusema kweli, Mheshimiwa Rais na viongozi wanaohusika, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa watilie manani. Kwa kweli hali ya kilimo hairidhishi, watu hawalimi, watu wanashinda vijiweni, watu wanashinda licha ya kwamba wako vijijini. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na taifa ambalo la watu wake ambao hawawezi hata kujilisha chakula. Hilo tutakuwa tunadanganyana. Kwa hiyo ni lazima mkulima huyu ambaye tayari tunamtambua kama kitisho kikubwa, mkulima mzembe, tumtambue kama kitisho cha taifa, lakini akabiliwe vilivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana, ndugu wa Tanzania, kutambua kwamba misingi ya maendeleo ya taifa, misingi ya vichumi wa viwanda, misingi ya kuwa na heshima na kuondoa udhalimu, misingi ya kujitegemea kama taifa itatokana na jitihada zetu za wakulima, wafanyakazi, wataalamu mbalimbali, pale ambapo watajumuisha nguvu zao na uwezo wao na kujitoa kwao na kafara zao, wakapambana kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Hapo ndipo tunatengeneza jamii itakayokuwa imara siku za usoni. Si lazima kila tunachokifanya tuone matunda. Ni wale tu waliofanikiwa, ni wale ambao walifanya vitu kwa ajili ya wengine, si walifanya vitu kwa ajili wao wafurahi au wavione. Hapana. Kwa hiyo ni lazima tutambue kwamba kunao makundi zaidi ya watu 10 ambao nitawaorodhesha kama watu hatari kwa ustawi wa taifa na kwa usalama wa taifa kwa ujumla. Lakini leo nimependa tuzungumzie watu hawa watano ambao kusema kweli kama hatutowatizama na kuwakabili watakuwa ni watu ambao wanahatarisha ustawi wetu kama taifa na hatimaye hatuwezi kufika katika uchumi uliostawi ambao ndio lengo letu kuu kama Watanzania. Asanteni sana.